Yo, Feitoto jana alituacha na ujumbe ambao ulituacha na maswali mengi sana, akinukuu kitabu kitakatifu cha Qur'ani. Zaka anasemaje? Fei kashuka na chuma, ndivyo ambavyo ameanza kuzungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram. Zaka Zakazi ambaye ni afisa habari wa kikosi cha Azam FC anasema nyota ya timu ya taifa ya Feitoto amenukuu vifungu vya Qur'an tukufu kutoka sura ya Al-Hadid ambayo ni sura ya 57 ya kwenye Qur'an tukufu. Sura hii ambayo jina lake lina maana ya chuma kwa Kiswahili ni moja katika sura 25 zilizoshushwa baada ya Mtume Muhammad SAW kuhamia Madina kutoka Maka. Al-Hadid inapatikana jina lake kutoka aya 25 inayosema, na tumerejesha chuma ambacho ndani yake kuna nguvu nyingi za kivita na manufaa kwa watu. Sura hii ilishushwa katika kipindi cha vita vya Uhudi na makabiliano ya Hadibai ya kusimamisha vita. Hiki kilikuwa kipindi kigumu sana kwa taifa dogo na jipya la Kiislamu la Madina ambalo lilikuwa likizingirwa na majeshi ya makafiri, huku jeshi dogo la Kiislamu lenye silaha duni likitakiwa kukabiliana na muungano wa makafiri wa Arabia. Sura hii inazungumza mengi ikiwemo kutoa wito kwa walioamini kutoa walichonacho kwa ajili ya Allah. Haya yapo kwenye aya ya 10 na kwenye aya ya 24. Sura hii inawaonya watu wote ambao ni mabahali wa kutoa. Uislamu ulikuwa hatarini na dola haikuwa na hazina ya kutosha kugharamia mapigano, hivyo waliamini waliumizwa kutoa mali zao kusaidia ushindi. Kipande alichonukuu Fei ni aya ya 4 ya 5 zinazokumbusha watu mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Sura hii pia inazungumza ujio wa Nabii Nuhu na Nabii Ibrahim, aya 26. Ndivyo ambavyo wameweza kuzungumza Zaka Zakazi, lakini akiendelea kwa kusema 26 na Nabii Isa Isaac, yani Yesu Kristo kwa huko kwa dini ya Kikristo tunaita, katika aya ya 27. Ndivyo ambavyo ameungana naye Feitoto. Zaka Zakazi ameungana na Feitoto. Yes bwana, kwa kile ambacho alituacha nacho kwa siku ya jana, ujumbe ambao alituacha nao kwa siku ya jana pengine hatukuuelewa sana, lakini Zaka ameweza kufafanua. Unafahamu kwamba Zaka Zakazi ni mzee wa hizi kazi bwana, na ameweza kufafanua. Ni miongoni mwa watu wachache ambao kichwani mwao pamejaa madini kweli kweli, na hapa ameweza kutushushia kwa wale ambao pengine tulikuwa tufahamu kuhusiana na kile ambacho ujumbe ambao aliuandika nyota Feitoto kwa siku ya jana, na ameweza kufafanua kirefu sana kwa wale wa dini ya Kiislamu, basi mtakuwa mmeelewa ama mmekuwa mmempata vyema kweli kweli Zaka Zakazi. Feitoto anahusishwa sana na kuingia klabu ya soka ya Azam FC, lakini sakata lake lipo kama ambavyo limesimama hivi sasa. Msimamo bado uko pale pale kwa pande zote mbili. Fei kashikilia msimamo wake. Shirikisho la soka Tanzania bin kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imeshikilia msimamo wake kwa mchezaji ni mali ya Young Africans. Young Africans wao hawajazungumza chochote, lakini unaweza kuona namna gani ambavyo msimamo upo hivi sasa. Jana kamati ilipigilia msumari kwa mara ya mwisho kwamba Feitoto bana ni mali ya Young Africans. Sasa ya Feitoto mwenyewe ataamua kama atakwenda kwenye shirikisho la soka, I mean kasi, kwenye mamlaka ya usuluhishi duniani kasi, yes, inahusika na usuluhishi wa wachezaji na vilabu na vitu kama hivyo. Kwa hivyo Feitoto ataamua kama ataenda kasi na vitu kama hivyo. Kama ataenda kasi basi mambo huenda yakawa mengine, pengine tukashuhudia Feitoto akicheza kwenye timu nyingine na vitu kama hivyo, kwa sababu kurejea kwenye Young Africans bana, sekeseke namna ambavyo limetokea actually kisaikolojia atakuwa amevurugika kwa namna moja ama nyingine, lakini tufahamu kile ambacho kitaweza kurindima. Mimi naitwa Hosea bana, hakikisha unatufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii, hakikisha una subscribe channel hii ili uweze kupata habari nyingi zaidi za kimichezo kutoka.
Toka hapa nyumbani, sisi tupo hapa kwa ajili ya kufahamisha taarifa zote ambazo zinajiri. Tutagusia pia kile ambacho unakihitaji kuhusiana na habari za kimataifa. Hasta la vista.